This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? Unajua bwana, penzi la mwanadada Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, sasa hivi ni jipya. Ukiachana na masuala ya kwamba alishafunga ndoa na Msizwa, hatujali hilo. Esma yeye anasema kwamba sasa hivi ndo yuko kwenye upya kwenye penzi. Sasa kwenye mtandao wake wa Instagram kuna posti kadhaa ambazo ameziposti, na mwanzoni, unajua juzi alisema kwamba hataki kushauriwa. Kuna ile nyimbo ya Mbosso ambayo inasema kwamba na sitaki kushauriwa, au sio? Kwa hiyo amezama penzini, na mwanaume ambaye amezama naye penzini ni manager wa Mavokali ambaye ni msanii wa Bongo Flava, au sio? Msanii aliimba nyimbo ya mapopo popo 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 mbona umeshalala, ehe, hiyo hiyo, au sio? Kwa hiyo jamaa ambaye anammanage huyo msanii ndo ambaye anatoka naye, yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Esma Platnumz. Sasa Esma Platnumz penzi ameshindwa kulificha kabisa. Kuna stori zingine ambazo zimeibuliwa huko kwamba Esma amemchukua mume wa mtu, lakini yeye hajali. Anasema hata yeye mwenyewe pia ni mke wa mtu na ana watoto, kwani hamwajui kina Taraji? Ni kitu ambacho amekisema siku ya leo kupitia mtandao wake wa Instagram. Esma ametuweka wazi baada ya kuposti picha yake akiwa na bebe wake mpya, na akaposti kwenye mtandao wake wa Instagram akaambatanisha na baadhi ya jumbe kwenye mtandao wake wa Instagram. Akaandika kwanza akasema, haya marafiki zangu, tumetimiza miezi miwili na wakumbusha tu mlionipa wiki mbili na makonde wangu, na watagi hapo chini, na kutimiza mwaka tutafanya shughuli wote niliobeti nao pesa zangu mtatoa kwenye pesa, ni sitakage mchezo kabisa. Kwa hiyo kumbe kuna watu ambao walimwambia Esma, huyu kama utamaliza naye hata miezi miwili tuko pale. La leo ndo anawaambia mliosema hatutamaliza miezi miwili tuko hapa, au sio? Sasa jamaa Instagram anatumia jina la Jembe One na ni manager wa Mavokali kama ambavyo nimekuambia. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comments za waja usikie. Kuna huyu mwingine anasema wewe naye hayo maneno kwa nini usimwambie huyo mwanaume wako? Sasa Esma, kwa nini usimwambie mwanaume wako? Anamwambia hivi, si ndio? Kuna mwingine anamwambia, kuna huyu mwingine ambaye ndio alikuwa anamwambia kwamba Esma huyu ni mwanaume wa mtu, ana mke na watoto. Sasa huyu alimwambia rudisha mume wa mtu, kazi kujirusharusha picha tu, unajua ana familia yake na ana watoto na unajua kuwa kama kaoa, na huyu sio mjinga, mbona yeye hana heka heka za kukuposti, anajua anachokifanya, unatumia nguvu sana kubwa kuwa naye. Huyu ndo mwingine akasema, ndo huyu mwingine ndo watu wakaanza kumshauri kwamba mbona unajikuta mshauri sana, au sio? Yeye ndo akasema hapa chini kwamba yeye mwenyewe ni mke wa mtu na ana watoto, au halijui hilo. Sasa mwingine ana comment hapa chini anamwambia Jembe wane mwenyewe ambaye sasa ndo huyu mpenzi wake Makonde wa Esma, anaandika tunazeeka wote, na Esma akaweka alama za emoji za love love. Esma hapa kazaa mapenzini. Kwenye mtandao wake wa Instagram Jembe One, nimeangalia alichoposti siku ya jana, alihamia Yanga. Unajua jana Diamond alihamia upande wa Yanga, lakini kwa upande mwingine yeye akaposti pia kwenye mtandao wake wa Instagram akasema, baby umenivuta we mpaka nimevutika, nimehamia Yanga sasa, furahi kipenzi changu. Kwa hiyo jamaa akahamia Yanga. Kwenye posti iliyofuata akamposti Esma Platnumz na kuandika usingizi wangu, au sio? Lakini kuna sehemu nyingine pia akajiposti yuko na kula zake maisha na vitu kama hivyo. Kwenye hiyo posti, video ambayo aliposti Esma anaonekana wako kwenye ndege na jamaa yake huyo hapa, wanakula maisha. Una lipi la kusema kuhusiana na hili la mwanadada Esma Platnumz?